Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakuwa ni wenye kukutana, lengo na makusudio kujuzana mawili matatu ambayo kwayo yanatutatiza sana katika afya zetu. Kwa uhalisia namna ulivyo, uhalisia uko hivi: kijana au mtu wakati unakuwa unainukia, kinachofanyika ni wewe na afya yako, sawa, mnafanya kazi kubwa sana ya kutafuta pesa. Kwa mnafanya hilo zoezi, inafika sasa muda inabidi sasa wewe si uko na wewe na afya yako mnatafuta, unafanya kazi kubwa ya kutafuta pesa. Inafika muda sasa inageuka, inabidi sasa wewe na hiyo pesa ulikuwa unaitafuta ndio mnafanya kazi sana ya kuitafuta afya. Umeona namna ilivyo vice versa, sawa. Sasa hii imejumuika sehemu mbalimbali, umeona, hata kwa wanawake pia na kwenda kwa wanaume pia inakwenda, na kwa wanaume ndio inakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana walio wengi huwa wanapitia ujana. Sasa unakuta anajiona shababi, yuko vizuri. Kwa kuwa anajiona yuko vizuri, inafikia ule muda wa kubale. Sasa akishafikia ule muda wa kubale, anaona suluhisho la kukata matamanio yake ima ni kufanya masturbation, au kwa mwingine ataona hapa apunguze matamanio kwa kuangalia video za ngono au picha za ngono, sawa. Kwa atafanya hilo zoezi kwa muda mrefu. Sasa uhalisia ni kwamba kile kitu kina madhara, kwa sababu kitu chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu kina madhara, hata wewe ukiona kama vile kina faida. Umeona, kwako utakiona kina faida, lakini kiuhalisia kitu chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu kina madhara. Utakuja kuyajua madhara mbele kidogo. Kwa mfano, kwa watu waliofanya masturbation sana, sawa, madhara wanakuja kuyapata vizuri, ile ambayo yale madhara yaliyonoga akishaingia kwenye ndoa. Kabla hajaingia kwenye ndoa, mtu mwingine anakuwa anachukulia ai, kawaida. Sasa kuna wengine baada ya kuingia kwenye ndoa na huku walifanya hiyo michezo ya masturbation, imekuja kupelekea matatizo yao makubwa, mpaka wanakuja kuwasababishia na wale wake zao ambao waliooa hawakupitia hayo mambo, wanapata tabu, sawa, matatizo ya mauvimbe, kwa sababu ukifanya tendo la ndoa usipomfikisha mke wako kileleni, unamtengenezea hali ya kupata mauvimbe na hali ya kupata msongo wa mawazo, anakuwa na hasira. Na ndio maana utakuja kuangalia wanawake wengi hasira za yeye na mume wake anazimalizia kwa watoto, mwana au kwa wafanyakazi. Sababu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama vile kitangulizi kinachosema kilichotangulia kinasema kwamba wakati wa makuzi yetu au wakati wa ujana wetu tunafanya kazi kubwa sana sisi na afya zetu kuitafuta pesa, kwa maana mali. Lakini kila muda unaposogea ile kauli inageuka, inabidi sasa sisi na mali tulizozitafuta wakati wa nguvu zetu na afya zetu tunabaki tunatafuta tena afya. Sasa hii inakuja kudhihirika kwa sasa hivi, vijana wengi au watu wengi wanatatizika na masuala ya nguvu za kiume, sio kwa wanawake wala sio kwa wanaume, kote kote. Utakuta wanawake sana, kwa kuwa wao mambo yao ni siri, hawaweki hadharani kama vile wanaume. Akiwa na hilo tatizo anaweza kumueleza jamaa yake, rafiki yake na kadhalika, ili kutafuta msaada. Lakini kwa wanawake walio wengi inakuwa ni siri. Sasa kwa kuwa ni siri, shida inayowatesa sana wao ni ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, alafu pia hata ile hali ya uteute, wengi wao ni wakavu, wamekaukiwa na uteute, na wengine hawafurahii kabisa hata tendo la ndoa, wengine wanachubuka kwa upande wa tendo la ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani mkubwa sana, ni madhara makubwa sana ambayo wanapata, ni kesi nyingi sana wanazipata kutokana na nini? Kutokana na upungufu ule wa nguvu kwa wanawake pia na kwa wanaume. Kwa Kwa upande wa wanawake na wanaume, toka kipindi cha nyuma tuliwaelekeza na tulielezea dawa ambazo tumezitayarisha mbalimbali kwa ajili ya kupambana na kuondosha hayo madhara ya matatizo ya nguvu za kiume. Kwa mwanamke labda akiwa na tatizo ili likiwa ni sugu la matatizo ya ukavu, uteute hana, na kuelekeza ukafanye, afu utanipa mrejesho. Unachukua bamia chukua hata 5, unazikata huku juu, unakata na huku chini, sawa? Alafu unatia kwenye maji lita 3. Chukua na karanga, zile karanga ambazo zinauzwa masokoni hali ya kuwa zimemenywa zile, wengine wanauzwa kwa kilo na kadhalika. Chukua viganja viwili, chota cha kwanza weka, chota cha pili weka. Alafu chukua kijiko kidogo kile cha chai cha Omix, chukua tena weka. Alafu tafuta pahala hifadhi. Hifadhi ndani ya masaa 7 mpaka 9, au kwa mwenye haraka hata masaa 3 yanatosha. Baada ya hapo sasa koroga afu chuja. Ukishachuja kunywa huu mchanganyiko. Katika faida ya kwanza inayosaidia huu mchanganyiko kwa wewe mwenye tatizo la uteute, sawa, linaondoka, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, kwa wewe mwenye tatizo la mifupa kuteuka, yani bi maana ukiwa unatembea mifupa unasikia kacha kacha, hilo tatizo pia linaondoka. Na pia ukiwa na tatizo la kufunga choo, yani upati choo kizuri, kwa kutumia huu utaratibu niliokuelekeza, hilo tatizo pia linaondoka kwa wewe mwanamke. Japo hata mwanaume anaweza kutumia, kwa sababu akitumia pia itamsaidia sana. Pia inazalisha yale majimaji ya uzazi ambayo yanaitwa madhi, ambayo katika maandalizi ya tendo la ndoa yale huwa yanatangulia, yanakuwa yanavutika vutika, yani yanalendemka. Umeona? Kwa hiyo inazalisha kwa wingi, kwa sababu upande wa tendo la ndoa, wakati mnafanya tendo la ndoa, kila kiungo huwa kinakusanya maji yake mpaka kinapeleka kwenye makende. Sasa makende ndio mwisho wa siku ikishatolewa ile kemikali kutoka kwenye tezi dume, ndio inakuwa ni kuchupa yale manii. Sasa kwa kutumia njia hiyo niliyokuelekeza, bamia 5 au 7 unazikata juu na chini, alafu unachukua na karanga viganja viwili, unaloweka ndani ya maji lita 3 kwa muda wa masaa 7 au 9, au ukiwa na haraka zaidi masaa 3 yanatosha. Utakoroga afu utachuja, utakuwa unakunywa hayo maji glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni, au glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, glasi moja usiku kabla ya kulala. Hiyo itakusaidia matatizo mengi sana, itakuwa yenye kuondosha. Halafu pia vile vile Omix kama inavyofahamika kwa upande wa wanawake, ukitaka ufurahie tendo la ndoa, uenjoy, pate ladha nzuri safi, unachukua Omix unachua kwenye kifua. Kwa mfano mmeo anaweza kuchukua akakuchua, yani paka paka hapa kwenye kifua, kwa sababu kiwanda chenu nyinyi wanawake kwa upande wa uzazi, yani kiwanda cha mbegu kiko kifuani, na sisi kiwanda chetu sisi wanaume cha uzazi, maji ya uzazi, sisi kiwanda chetu kiko mgongoni. Na ndio maana kwa mwanaume ukipakaa katika zile pingili, ule mfereji wa uti wa mgongo, kapaka kwenye ule mfereji kuanzia hapa mwanzo wa shingo mpaka hapa kiunoni hapo, kapaka pale pale tu katikati paka. Kwa mfano ukipaka nusu saa kabla ya tendo la ndoa, utafanya tendo la ndoa, ikifikia nusu saa ndio utakuwa ni wenye kufikia ule mshindo. Umeona? Kwa hiyo na wewe nakushauri sana wewe mwanaume, wewe mchue mkeo upande wa kifuani. Umeona? Ukimchua mkeo kwa upande wa kifuani, ladha ya tendo la ndoa itakuwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuchuana. Huyu anamchua kifuani alafu na yeye anakuchua mgongoni. Utafanya tendo la ndoa vizuri, utaenjoy, ina ladha kubwa sana. Yaani utastaajabu katika maisha yako. Na kushauri sana na kusisitiza sana, tumieni Omix. Omix itakuondoleeni hayo matatizo mlikuwa mnataabika ya masuala ya nguvu za kiume, nguvu za kike, na masuala ya ukavu, masuala ya uteute. Kwa hiyo kwa leo napenda niishilizie hapa. Tutaendeleza katika vipindi vijavyo kuelezea faida za Omix na faida za dawa zingine kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa sababu taasisi ya ndoa ni taasisi kubwa na kongwe. Sasa ikipata itilafu, kwa kweli mambo yanakuwa mtihani, inakuwa soka mzoba. Kwa hiyo nakushaurini sana ndugu zanguni, tumieni Omix kwa Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mambo yalikuwa yanakutatizeni katika majumba yenu, katika ndoa zenu yatakaa sawa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.